Zeni atakutajirisheni min fadlihi, kwa fadhila zake, inshaa, akitaka kufanya hivyo, na Allah anataka kufanya hivyo, atakupeni tu mbadala wa hicho ambacho kakizuia. Yughnikum biiradatihi wa mashiatihi, Allah atakupeni ukwasi kwa kutaka kwake. Allah atakupeni badala ya hicho alichokizuilia mnachoogopa kukikosa. Inna Allaha alimun hakimun. Fateni maelekezo, kwa sababu Allah anatoa maelekezo yake yakiwa na elimu, anajua anachokifanya na hakurupuki tu kufanya. Hakimun, kila analolifanya Allah analifanya kwa hikma maalum. Tekelezeni maagizo na hicho mnachokihofu hakitokuwepo. Qala Ibnu Abbas, amesema Ibnu Abbas, alimun bima yasluhukum, Allah anajua ya faida zenu, anayajua yenye maslahi kwenu, ameshayaratibu na msiwe na wasiwasi kwenye masala ya maslaha. Hakimun fima hakama fil mushrikin, alafu Allah ana hikma maalum kwenye maamuzi yake aliyoyaamua dhidi ya washirikina. Hataki waje, ana hikma maalum. Allah anajua na nyinyi hamjui, wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi hamjui, fateni maelekezo ya anayejua. Allah anajua, ana elimu na hufanya mambo yake kwa hikma kubwa. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kusoma aya inayofuata ambayo ina agizo muhimu kwa Waislamu kwenye darsa ifuatayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin, kwa hakika Allah amekupeni nusra, amekupeni ushindi kwenye maidani nyingi tu mlizopigana za vita, kwingi tu mmeibuka nyinyi washindi. Wa yauma Hunainin, na hii siku ya vita vya Hunaini munayoihoji pia alikupeni ushindi. Laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin wa yauma Hunainin, Allah amekupeni ushindi kwenye maidani nyingi za vita, mpaka kwenye hiyo siku ya Hunaini pia alikupeni ushindi. Idh ajabatkum kathratukum, siku ya Hunaini ni siku ambayo mulipatwa na tabia ya ujuba, mulijifakharisha kwa wingi wenu. Falam tughni ankum shay'a, lakini wingi wenu siku ile haukukusaidieni chochote.